Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia wale mabingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, pia kwenye kombe la FA ukiweza kushuhudia wakiweza kuchukua mara 2 mfululizo, na kwenye klabu bingwa barani Afrika unaweza kushuhudia waliweza kufika hatua ya robo fainali na kuweza kutolewa dhidi ya Kaizer Chiefs. Sasa msimu huu umeweza kushuhudia mambo ya kwenda vizuri baada ya kuweza kuondolewa klabu bingwa barani Afrika na kuweza kutupwa kwenye kombe la shirikisho. Sasa unafahamu pia maboresho ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi msimu uliopita uliweza kushuhudia nyota kadhaa wakiweza kutua ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu. Wengi walikuwa ni nyota wa kimataifa, waliweza kutua pale kwenye kikosi cha Simba na wengine kutoka hapa Tanzania. Sasa ujio wa kocha mpya hapa nazungumzia Pablo Franco umeendelea kuweza kuleta matumaini kwa Wekundu wa Msimbazi kuweza kutetea ubingwa wao kwa mara nyingine ya 5 mfululizo, kwa sababu wanakuwa na imani ya kikosi ambacho iko nacho. Sasa kuelekea dirisha dogo la usajili umeweza kushuhudia mambo yakiendelea kutaradadi, huku ukiweza kushuhudia nyota ambao pendwa kwenye timu zao wakiweza kutajwa kuweza kujiunga na timu nyingine. Mfano ni kuhusiana na kiungo hapa nazungumzia kutoka Uganda hapa, huyu ni KHALID Aucho. Nafahamu KHALID Aucho aliweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Young African na msimu huu umeweza kushuhudia akiweza kucheza. Sasa kuelekea dirisha dogo unaambiwa kwamba Wekundu wa Msimbazi wameshaweza kupata saini ya kiungo huyo. Unaambiwa kwamba klabu ya Young African iliweza kumsainisha mkataba kiungo huyo wa miezi 6, kwa taarifa za ndani zinavyoweza kueleza kwamba waliweza kumsainisha mkataba wa miezi 6. Kwa hiyo mkataba huo utaenda kumalizika ifikapo pale Januari kwenye dirisha dogo. Kwa hiyo timu yote inaweza kufanya mazungumzo naye. Kwa hiyo na KHALID Aucho ni moja kati ya wachezaji ambao wamewahi kuonesha nia ya wazi kabisa kuweza kujiunga na klabu ya Simba kabla ya Young African. Ni moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanaonyesha nia ya wazi kwamba anatamani kuweza kujiunga ndani ya kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa ananukuu kile ambacho alichokizungumza, na hapa anazungumzia KHALID Aucho baada ya kuweza kusikika taarifa za yeye kuweza kujiunga ndani ya kikosi cha upande wa pili. Hapa anazungumzia kule Wekundu wa Msimbazi. KHALID Aucho anasema kwamba mimi bado nina mkataba na klabu ya Young African, mkataba wangu unaelekea ukingoni. Kama Yanga wakiamua kuweza kuongeza mkataba na mimi, basi nitaendelea kubaki ndani ya kikosi cha Yanga kwa sababu ni timu nzuri na ni timu yenye malengo na mashabiki zao wanaonyesha mapenzi ya dhati na mimi. Kwa hiyo kama wakihitaji kuweza kupata huduma yangu, basi nitaendelea kubaki na timu hiyo, lakini kama wakikataa, Simba wanaonyesha nia ya wazi kuweza kunitaka, nitaenda Simba msimu ujao. Lakini kama Yanga na viongozi wao tukikaa mezani kuweza kuafikiana kile ambacho wao wanakitaka na mimi nakitaka, basi nitaendelea kubaki. Lakini kama Simba wakiweza kuonesha nia ya wazi na mimi, sina haja kuendelea kubaki ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Bana, hii ndio kauli ya kiungo KHALID Aucho kuhusiana na yeye kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, huku Simba wakijitapa kwamba saini wameshapata, lakini Tegemee kuweza kuona labda mapicha picha ya KHALID AUCHO Januari hiyo kwenye dirisha dogo akiwa na uzi wa wekundu wa Msimbazi. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.